Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuweza kuitekeleza mpangilio ambao kwamba tulikuwa tumeupanga wa kila Jumamosi kufika sehemu kama hapa, na ilaka ambao tulionao na ilaka kubwa kama mlivyoelezwa na kama mlivyofahamishwa. Na mimi nimeambiwa kwamba ni kiongozi wa msafara huu, lakini ni kiongozi wa kuanzia Mambrui mpaka kufika Tanga. Ikifika Tanga kwa siku mbili hizi tatu, uongozi unao shekhe letu Ustadh Muhammad, ndio uongozi huwa ni wake mpaka tunapoatana Chagulani usiku, yeye kuingia kwake na sisi twapita, sababu ndivyo tuliofundishwa sote takriban madarisi zetu. Kila ambaye alokutangulia katika masomo na akawa amemaliza, basi unabudi wakati pote utakapokutana na yeye, wewe utanazali, yeye ndiye kiongozi wetu. Si tu kisha alikuwa ni kipendi cha ustazi wetu Ustadh Muhammad, akija alikuwa Ustadh Muhammad Saidi huwa ndio mkono wake wa kulia, na Said Ahmad. Wote hawa ndio viongozi wetu. Tukifika Tanga sisi huwa viongozi ni wao mpaka watu ruhusa kuondoka. Mungu abarikie, ilaka kama hii iendelee na himma kama hii niendelee. Nimesimama sikuwa ni kiongozi, bali ni kwa amri yao, na kwamba haina budi mmoja katika sisi tuzungumze. Nilipomshiria doktor akaniambia mimi mwaka jana nimezungumza hapa, sina budi nisimame mimi nizungumze. Wanafunzi, tuko katika marhala mazito ambao ya fikra mbalimbali huweza kutupitia na tukaona ndio sawa kuliko haya tulionao. Kaida marhala ya kimwanafunzi ni mazito sana ikiwa hatuzingatia na ikiwa hutakuwa na tumuh ya mbele, kwa sababu tulabu liyom ulama ghad, wanafunzi wa leo ndio wanazuoni wa kesho. Na mara nyingi tunaghurika wanafunzi wakati tunapoona wenzetu umri ambao kwamba tuko sawa sawa wako katika hali yao, tutasema hali nzuri, ili hali hii yetu ndio nzuri tunaona sisi, lakini kwa binadamu labda ameoa, ana gari, ana kijibanda auza, ana senti mbili tatu, na wewe bado ni mwanafunzi, waona jamaa mimi mpaka leo bwana niko sija.
Na ukipiga mahesabu bado nina minyaka, hasa madarasa zetu hizi za kisufi hazimaliziki. Ni wewe utachoka, mshekhe atakupa ruhusa, haya basi nenda hapo umefika, lakini haimaliziki. Sisi uendelea tu katika madarasa yetu ya kisufi, elimu haimaliziki. Fikra kama hiyo inakuilia. Sasa utakapo kumpa nguvu la shetani alokuletea fikra hizo, mida utajiona ilhali wewe uko katika ni bora zaidi kuliko ule alipokulea. Wajua kwamba mwanafunzi katika hali ya wanafunzi wake alipo na sehemu anayokaa huwa anarehemewa na malaika. Si tu sisi tutajiona tumekaa katika majani, ila msikiti sahali, lakini tukaa pale nje jamvi katika mida katika mtanga, tunajiona kwamba lakini hatujakaa katika mtanga nyinyi, wala hamjakaa katika majamvi, bal mmekaa juu za mbawa za malaika jioni. Lakini uhakika mwanafunzi wakati uko katika wanafunzi ajifundisha, basi malaika huwa amemkundulia mbawa zake, anakaa juu za mbawa za malaika. Pale unatalaki elimu, wewe ujiona umekaa katika mtanga, lakini hujakaa katika mtanga. Malaika watukufu wameamrishwa na Mwenyezi Mungu waje wakutandikie wewe mabawa yao, ukae upate talaki ya elimu. Ndio waambiwa wakati ukiwa ni mwanafunzi uwe na heshima kubwa na adabu kubwa na tawadhi kubwa. Huwa si peke yako, si wewe na mwalimu pale ulipo, huwa pana malaika wamhudhuria. Innal malaikata la tadau ajnihataha litalibil ilmi ridhan bima yasna, malaika hukundua mbawa zake kuwakundulia talibul ilm, wakakaa juu ya mbawa za malaika kwa ajili kuridhia lile ambalo kwamba analifanya. Hilo ulifahamu, ulielewe, kisha ujue kwamba hapo ulipo wajifundisha kutukua majukumu ambayo yalikuwa yametekelezwa na mitume, hata wanazuoni, majukumu ambayo yatekelezwa na mitume. Waifanyia kazi hiyo wewe, waizengea kazi hiyo. Ndipo ikawa kuna misingi fulani mwanafunzi hana budi misingi ile awe nao katika kuzengea kwake elimu. Msingi wa kwanza ni al-ikhlas, kusafisha moyo wako katika lile ambalo ulifanya, wala isikutukulie fikra ambayo iliyomo sasa na baadhi ya wanazuoni. Fikra kama ile imewaingia kwamba sote twasoma tutaingia dibulani.
Sote tutasoma, tutafunga madarisi. Kwanza kutoa fikra ya kufanya kazi sijui kadhaa na kadhaa na kadhaa. La, hakuna asomao kwa ajili ya kuingia kibulani, wala hakuna asomao kwa ajili ya kupata mshahara fulani. Si elimu ya shule hii. Hii si elimu ya shule. Watu soma shule kwa ajili yeye apate mshahara namna kadhaa, hana nyingine, hatarajii thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Hata daktari yule, wengi katika wao hakuna atiania mimi nasoma daktari ili kusaidia binadamu. Labda akipatikana, tena akipatikana ni mmoja katika 100. Hakuna hata mmoja atiania mimi ngoja nisome daktari ili nipate kusaidia binadamu au nipate kusaidia Waislamu. La, nasomea udaktari ili nipate kupata mshahara mkubwa. Lengo ni hilo. Lakini sisi lengo si hilo. Lengo si riziki sisi. Hii ni fikra imetiwa katika Uislamu na baadhi ya wanazuoni wameghurika kwamba sisi tukaa kusoma tu hapa tutalipwa na nani, tutakuwaje, itakuwaje? La, masala ya riziki Mwenyezi Mungu ametakafal, na utakapomtumikia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuruzuku. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wasoma ili kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwelewa Mwenyezi Mungu na kuifahamu dini yetu ya Kiislamu yataka iende namna gani, lipi lafaa, lipi halifai. Hatusomi kwa ajili ya kupata riziki, kwamba elimu yetu ndiyo kikapu cha kutuletea sisi riziki. Hilo siyo nia yetu. Haya mawazo tu yameingizwa kwa juu, fahamu mbaya tu. Twasoma lillahi wa liajli llahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumfahamu Mwenyezi Mungu ni nani. Mungu ameingiliwa sana. Wata mulhidina na zanadika na mu'tazila, hawa ambao tunaonao sasa watuletea Mungu ambaye siye Mungu, watuletea sifa za Mungu sizo, watu taswiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uko hivi, uko hivi, una mkono, una kadhaa. Na mtu anamwambia Mungu lazima awe na miguu miwili, si wote amejalia mguu mmoja kwamba haiwezekani, kwa nini awe na miwili basi siwe na minne kana punda? Kwamba Mwenyezi Mungu Qur'an imetaja kwamba ana saki moja, lakini haiwezekani kwa saki moja, lazima awe na mbili. Kwa nini awe na mbili asiwe na nne? Kwa sababu makhluqati yake Mwenyezi Mungu binadamu tu, wako punda pia. Mambo kama hayo. Sasa soma sisi kumfahamu Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuumba kwa uhakika wake Mwenyezi Mungu atakavyo. Tusoma kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Ama masala ya riziki, yeye Mungu madamu nimetolea kwake yeye, yeye Mungu ataturuzuku, atakuletea riziki. Siwe na fikra mbaya, kuwa na ikhlas. Nasoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ikhlasi ni jambo zito sana. Ikhlasi ni sirri baina al-abdi wa rabbihi, ni siri iliyoko baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Hata wale malaika hafadha wenye kuandika thawabu hawajui ikhlas, hawajui kabisa ikhlas nini, hawajui kabisa. Ndio utaona hafadha watakwenda na amali yako mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataisifu Kuisifu ya Allah, swala yake ilikuwa mzuri, ni taqwa kadha kadha kadha, mpaka tumaliza. Mungu amemfahamu vizuri. Haya, kunjeni kunjeni, ha, ikunjeni kunjeni, mpigeni usoni mwake yule. Nini? Hakuwa na ikhlasi huyu. Nani hamjui ikhlasi? Ikhlas ni sirri baina al-abd wa rabbih, na hiyo ndio itakana sasa kwa mwanafunzi. Pili, mwanafunzi atakana awe na adabu baina yake na mwalimu wake. Huwezi kupata elimu ikiwa wewe hukuwa na ikhlasi na shekhe lako, na kama utapata basi halitakuwa na manufaa elimu yako. Lazima uwe na ikhlasi na mwalimu wako ambaye anakufundisha. Usiwezi kumuona mwalimu kwa ito la makosa, kwa ito la dhanna kabisa. Yatakana mwanafunzi mbele ya mwalimu wake awe kalmayiti amama alghasili, kama maiti mbele ya mwenye kumuosha. Yuqallibuhu kaifa yasha. Hii ndio jambo kubwa sana na ndio jambo lilokosekana kwa sisi wanafunzi wa sasa. Sisi wanafunzi wa sasa limekosekana ikhlas au tawadhu baina ya mwalimu na mwanafunzi. Kumfikiria mwalimu kwa fikra mbaya tu wewe mwalimu wako, kisha uenda tu kwa elimu yake wewe, ndio elimu hupati. Na kama utaipata basi halitakuwa na manufaa nalo elimu ile, hutakuwa na manufaa nalo. Tawadhu katika misingi ya elimu kuwa na tawadhu, heshima, adabu. Ma wasala man wasala illa bihurma wa ma saqata man saqata illa bitarki alhurma. Hawakufikia walofikia ila kwa ajili ya heshima. Wengi katika wanazuoni ukiwafuatilia utawapata pana makarani wao wakisoma pamoja, na walikuwa na akili kali sana, lakini wamepotea upeponi. Huyu ambaye kama sasa hutajwa na kufuatwa na kadhaa, alikuwa akili yake nzito, lakini alikuwa na tawadhu'i. Alipokuwa na tawadhu'i na heshima, mwalimu akamwangalia kwa jito la sikitiko, kwa jito la rahma, akambarikia. Hakadha ni hivyo. Tampata yule ambaye kama mwalimu akili yake ilikuwa pana kali, yule ambaye akili yake ilikuwa mzito, ndiye afanya kazi, ndiye achunga vitabu, ndio kadhaa kadhaa, kwa ajili kumbe alipata nadhara ya mwalimu wake. Si toshi tu kwa elimu kufundisha nahwi, kufundisha balagha, usuli, mantiki, mwalimu kufundisha kadhaa. La, pana kitu cha nadhara, mwalimu kutizama kwa ito la rahma, ito la sikitiko, na lina athiri. Sasa mambo gani mambo yenyu tu ya kitasawufi? La, sema tasawufi ina athiri. Wamjua kasa ule alikuwa baharini, sulhafat, yule akitaga mayai yake mara moja hayaregelei tena, lakini baada ya kutaga, kabla ya kufinika mtanga, huwatizama ile jito huathiri yai, yai likapata kutoka na kasa. Ikiwa kasa aweza kuathiri mato yake katika yai, je, mwalimu hawezi kuathiri mato yake kwa mwanafunzi? Lazima. Na wengi tumeona na visa vingi tumevisoma na kusikia amri ya mwalimu, kisha na himma nayo ipatikane, alhimmatul qasa, Himma, juhudi, kile usomacho uwe utataka kukihifadhi kama tulioelezwa na watu wa taalimu. Ukishasomeshwa darasa moja, hakika umeikariri mara 7, kisha mara 6, kisha mara 5, mpaka ifike mara moja, haitoki hiyo. Sasa wewe, mimi ndio kila siku sitaki mashekhe, mimi akili yangu kadhaa. Akili yako ni nzito, ni vipi ufanyaje wewe? Kisha kusomeshwa kitabu umekifunga, sasa taka akili yako iwe namna gani? Lazima takrir, mutalaa ipatikane ili upate kukwea. Alhimmatul qasa. Mpaka wanazuoni wanasema himma katika miongoni mwa ismullahi al-a'zam na alhimma, kufuata amri ya mwalimu. Siku moja tukimalizia, wanafunzi walimaliza kusoma, wakawa sasa wapo ruhusa. Shekhe akamwambia kila mmoja akafanye kazi ambayo kwamba babake akifanya. Yule akitoka babake mwalimu, bani babake ni khatibu, babake ni imamu, babake kadhaa kadhaa. Katika wale waliotoka mmoja kila kimuuliza mamake kazi ya babake, mamake. Mama, sasa kwa mama mimi, bwana mtoto wangu umesoma, enda kasomeshe. Kama ndio mama, nimesoma alhamdulillah, na ruhusa nimepewa, lakini mwalimu ametuamrisha kila mmoja afanye kazi ambayo akifanya babake. Niambia kazi ya babangu ni ipi? Mama kashindikana, babako alikuwa mwizi. Babako alikuwa ni mwizi akiiba. Ule wanafunzi mwizi, kuiba kitu haramu, makosa. Kwani shekhe ananiambia tunaona haya. Kalikariri katika moyo wake, lakini ana ikhlasi kubwa na shekhe lake. Sasa madamu shekhe ameamrisha hivyo, lazima pana jambo hapa, hata mimi nikaibe. Ngala ghaya ya kumfuata shekhe. Piga mahesabu, haina haja kwenda kumwibia Ustadh Fadhil nini, teba nini mimi kwake. Tajiri mkubwa katika ile kijiji akamwambia fulani basi nikaibe kwake. Kapiga mahesabu yake, kajua njia ya kuingia, akaingia. Ingia pa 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 mpaka akafika mahali pa pesa. Pesa za mwaka jana, za mwaka juzi, miaka iliyopita, imeandikwa hii faida mwaka jana, faida. Amesahau kuwa amekuwa kuiba. Sheikh jamaa ametoa zaka lakini hizi. Sahau kama yuko kuiba. Imeenda masala ya kifikhi, huwa ametoa zaka. Akakaa pale na kalamu iko hapa kwa kupiga mahesabu sasa. Pesa za 2000 faida yake kadhaa, rasilimali yake kadhaa, huwa kutaka toe zaka kadhaa. Kadhaa, kadhaa, kadhaa. Kadhaa mpaka kafika ile mwaka alofika. Kifika ni alfajiri. Masahau kuwa hako nyumbani kwao. Akaadhini kwa kusali. Kule kupiga kelo adhana, walinzi, mwizi mwizi, akashikwa. Akapelekwa kwa tajiri, bwana nimemshika mwizi huu. Akamwambia naam, kumbe kwa kuiba mimi. Lakini nimekuta wewe hujatoa zaka. Alikupiga mahesabu ya zaka. Hali pia anaeleza. Toa zaka za. Sasa kuanzia leo wewe utakuwa ndio shekhe katika biashara yangu hii. Kila ikifika kutoa zaka na mengineyo, wewe ndio utakuwa kaa hapa, mshahara wako nitakupatia mimi, kila kitu chako. Mwalimu kumbe aliona mbali kutoka kumpeleka tajiri huu. Hakadha. Mwenyezi Mungu atupe ikhlas na haya tuyafanyao. Mwenyezi Mungu aturuzuku heshima na adabu mbele ya walimu wetu. Mwenyezi Mungu atupe miko Ya elimu. Katika sisi hapa tulipo wako ambao kwamba ni wadogo lakini ni walimu watufundisha wakubwa wako. So Mungu amemwafikia yeye na akili mzuri, akaweza akawa mkubwa na kufundisha. Kwa hiyo usighurike, si kijana kitoto tu, si kijana kitoto, ni kijana kitoto kwa umri, lakini ni mkubwa kwa elimu. Mtizame Khidri na Nabii Allahi Musa. Khidri ni abdu min ibadina, abdu salih, ni mja mwema tu. Nabii Musa ni mtumi, si mtumi tu, ni ulul azmi. Lakini ilipofika wakati wa elimu, ikabidi Nabii Allah Musa apige magoti, apige magoti kwa Khidri. Khidri akaa kitini, Nabii Allah Musa apige magoti pamoja na utumi wake, lakini elimu ikawa iko juu ya kuweza kuikubali. Kwa hivyo tusipitiwe na nafsi ya kishetani kumwona, kijana kitoto tu bwana, huyu utanifunza mimi. La, hutopata kitu. Lazima umpe heshima yake kama mwalimu wako, na yeye naye atakupa heshima yako kama mkubwa wake. Mwenyezi Mungu aturuzuku ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam.